Justin Magembe Kiatu mwenye umri wa miaka 30 ambaye ni kada wa Chama cha Mapinduzi anadaiwa kujiua baada ya kutangazwa kwa matokeo ya uchaguzi wa kitongoji cha Ikomwa Mlimani, kijiji cha Ikomwa, manispaa ya Tabora, ambapo sababu za kujiua kwake zinatajwa kuwa baada ya mgombea ambaye hakumtarajia kushinda wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Rajabu Lupanda kuchaguliwa kuwa mwenyekiti wa kitongoji hicho katika uchaguzi uliofanyika Novemba 27 mwaka huu. Mkuu wa mkoa wa Tabora Paul Chacha akiwa katika mkutano wa wakulima ameelezea tukio hilo huku akisema marehemu huyo alidai kuliko aongozwe na Rajabu ni bora ajiue.
Chaguzi zimeisha jana, matokeo yametangazwa na Mheshimiwa Waziri wa TAMISEMI alitangaza matokeo jana usiku. Sisi hapa jana tulipata tukio la mmoja wetu aliyekuwa ni mpambe kama mlivyokuwa pambe nyie, akafariki. Akafariki kwa sababu umeshinda upinzani mtaani kwake. Yaani ameshinda mtu ambaye alikuwa hamtaki. Kwa akaona kuliko kuendelea kumwangalia akimuongoza, akaenda akanywa sumu afe. Kijiji cha Ikomwa pale kuna bwana mmoja ameshinda, kuna mtu mwingine hakutaka huyo ashinde. Sasa yeye kuliko kumuona anaendelea kumtawala pale na kumuongoza, akasema bora nife nisimuone. Basi akachukua sumu ya kunyunyuzia sijui kwenye matumbaku huko, nyewe mnazijua, siwaambii ni sumu kwamba inaua. Sasa inawezekana alichanganya vitu vingine na wewe usije ukakasirika siku moja ukanywa. Akanywa akafa. Madaktari wakajitahidi kumuokoa lakini ikashindikana.
Aidha, Paul Chacha amewataka wananchi kuwa wavumilivu na kuacha kufanya vitendo hivyo ambavyo vinawaachia majonzi wapendwa wao.
Tunachotaka kusema ni nini? Tu wavumilivu. Yapo mambo mengine yanaweza katokea, upende, unavumilia, lakini kikubwa mvumilie na muwe mnakuwa warahisi sana kudadisi na kutaka ushauri kwa watu. Yule bwana hakutaka hata ushauri kwa mke wake wala hata kumuuliza. Mambo yamepita salama. Kubwa kuliko yote, ukiondoa huyo ndugu yetu ambaye ameamua yeye kufa mwenyewe, hakuna mtu aliyekufa kwa sababu amepigana au ikatokea bahati mbaya vurugu ikatokea mtu akafa, labda polisi wakaingia katika kutawanya vurugu, labda ikapigwa mtu risasi. Hakuna kitu kimetokea hivi. Na mpaka sasa hivi ndio maana tuko kwenye mkutano wa vyama vya ushirika mkoa wa Tabora, si ndio?
Kutokea mkoani Tabora, jina langu naitwa Khadija Omari Mazezele na hii ni Mabadiliko Chanya TV.